Amesema wazi kwamba wao hawawezi kwa hali iliyopo kusimamisha mgombea kila sehemu.
Kama Chadema, ambacho pamoja na jitihada zetu zote, kweli ni kwamba kupata hao watu 380,000 itakuwa changamoto kubwa sana. Kwa changamoto za rasilimali fedha, rasilimali watu, rasilimali vifaa, kufanya uchaguzi wa vijiji wa wagombea 380,000 kuweza kupata vifaa vya kufanya kampeni nchi nzima ni changamoto kweli kweli,
Lissu nampongeza kwa sababu amekuwa mkweli kuliko mwenyekiti wake. Mwenyekiti wake Mbowe aliita makamanda wote Dar es Salaam, akaambia tunakubaliana yeye, kiongozi yeyote ambaye hatosimamisha mgombea katika kitongoji, katika kijiji, katika mtaa tutamfukuza. Nataka uwafukuze kwa sababu Tundu Lissu amekiri haiwezekani na hamjasimamisha wagombea kila sehemu.
Kitu pekee walichokuja nacho ni kuondoa wagombea wetu ili angalau tususe wabaki tena madarakani miaka 5. Naomba viongozi wangu wa chama taifa, Mheshimiwa Mbowe, Mheshimiwa Mnyika, Mheshimiwa Lissu, huko mlipo mnatusikia, mwaka huu tusisuse. Leo tunaanza na msako wa watendaji waliotuingua, hatujapata majibu. Wakianza kampeni wote wanachadema tunaenda mikutano ya CCM kwenye kampeni, tutakutana nao jukwaani, na kati kati ya kampeni tunanyanyuka kuwahoji CCM, kwa nini mmetukata? Hakuna kampeni itaendelea bila Chadema. Siku ya uchaguzi watatukuta ofisi za vijiji, hakuna mtu kubaki nyumbani. Hawa sio wa kuwasusia, wanatuchokoza ili tususe. Tuwaambie viongozi wetu, tamko la kujiondoa lisiwepo, sisi tutajua tutafika vipi hivyo hivyo.
Tunampongeza kwa sababu amekuwa mkweli kuliko mwenyekiti wake. Mwenyekiti wake Mbowe aliita makamanda wote Dar es Salaam, akaambia tunakubaliana yeye, kiongozi yeyote ambaye hatosimamisha mgombea katika kitongoji, katika kijiji, katika mtaa tutamfukuza. Nataka uwafukuze kwa sababu Tundu Lissu amekiri haiwezekani na hamjasimamisha wagombea kila sehemu.
ambacho pamoja na jitihada zetu zote, kweli ni kwamba kupata hao watu 380,000 itakuwa changamoto kubwa sana. Kwa changamoto za rasilimali fedha, rasilimali watu, rasilimali vifaa, kufanya uchaguzi wa vijiji wa wagombea 380,000 kuweza kupata vifaa vya kufanya kampeni nchi nzima ni changamoto kweli kweli.